بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa ni usiku wa tarehe 9 mwezi wa Safar mwaka wa 1446, katika darsa ya risala Durusun Muhimma li'ammati al-umma للإمام عبد العزيز بن باز رحمه الله تعالى بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tulifikia tafsiri ya سورة الكوثر. يقول الله سبحانه وتعالى: إنا أعطيناك الكوثر، hakika tumekupa khairi nyingi. Fasalli lirabbika wanhar, basi sali na uchinje kwa ajili ya Mola wako. Inna shani'aka huwal abtar, hakika anayekuchukia ndiye aliyempungufu. قال الشيخ عبد الرزاق حفظه الله تعالى: في هذه السورة ذكر منة الله سبحانه على نبيه ومصطفاه بأن أعطاه الكوثر. Katika hii sura Allah subhanahu wa ta'ala ataja vipaji vyake vingi na neema nyingi alizompa mtume wake sallallahu alaihi wasallam, mtume wake aliyemchagua mwenyewe akampa al-Kauthar, ay al-khayr al-azim wal-fadl al-amim. Kauthar ni khairi kubwa na fadla iliyoenea. Wa min dhalikum, na miongoni mwa khairi hiyo iliyo nyingi, النهر الذي يمن الله سبحانه وتعالى به على نبيه صلى الله عليه وسلم يوم القيامة، وكذلك الحوض المورود. Ni ule mto ambao Allah subhanahu wa ta'ala atampa mtume wake sallallahu alaihi wasallam siku ya kiyama, Naharul Kauthar. Kadhalika kidimbwi ambacho umma wake watakunwa katika maji yake. Haya yote yaingia katika Al-Kauthar. Kwa kuwa amepewa kheri nyingi mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia fasalli li rabbika, basi swali kwa ajili ya Mola wako mlezi, ay shukran lillahi ala mannihi wa fadlihi wa adhimi ataihi. Usali kwa ajili ya Mola wako kumshukuru kwa vipaji vingi alivyokupa na fadhila nyingi alizokupa. Na ibada ya swala anaoifanya Muislamu ni kuonyesha shukrani kwa Allah subhanahu wa ta'ala aliyemneemesha kwa neema nyingi sana. Leo sisi tuishi katika ulimwengu tukiwa hai, huwezi kudhibiti idadi ya neema za Allah juu yako mwanadamu, ni nyingi sana. Neema ya kuvuta pumzi, neema ya afya, neema ya riziki, neema ya dini ya Uislamu ambayo ni neema kubwa zaidi, neema nyingi ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ametupa. Hizi neema zote ni wajibu wetu sisi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala Na katika njia za kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala nini? Ni kutekeleza ibada ya swala mara tano kwa usiku, usiku na mchana. Hizi swala tano tuonyesha shukrani kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema nyingi alizotupa. Sasa kwa mfano yule asiyeswali ni kuwa hamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema nyingi alizompa. Na yule anayeswali adhihirisha shukrani zake kwa Mola wake subhanahu wa ta'ala kwa neema nyingi alizompa, azunguka kutoka katika neema moja kwenda katika neema nyingine. Kwa hiyo akamwamrisha mtume wake sallallahu alaihi wasallam kwa kumwambia fasalli li rabbika wanhar, ay dhabihatak li rabbika mukhlisan dinaka lillahi ta'ala. Na unapochinja uchinje kichinjo chako kwa ajili ya Mola wako, wala si kwa ajili ya yote mwingine. Uwe na ikhlas katika matendo yako kwa ajili ya Allah uyafanye, kama qala Allah Ta'ala, qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah. Sema, hakika swala zangu na vichinjo vyangu, uhai wangu na kufa kwangu, vyote hivi ni kwa ajili ya Allah, Mola mlezi wa ulimwengu wote, hana mshirika na yeye katika hivyo. Kwa hivyo akaja yeyote leo akapeleka ibada ya kuchinja kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, kitendo chake kama kile kitahukumiwa kuwa amefanya shirkun akbar, amefanya shirki kubwa inayomtoa katika Uislamu. Kwa hivyo ikatokea kwa mfano mtu ameingiwa na shetani, jini, kisha lile jini likamwambia kuwa mimi sitoki mpaka uchinje mbuzi. Akamtii, akasema achinjiwe mbuzi, akachinjiwa. Kile kitendo cha kumwaga damu kwa ajili ya yule jini, tayari umeingia kwenye shirk kubwa inayokutoa katika Uislamu, kwa sababu ibada ya kuchinja ni ibada ambayo hapelekewi yoyote isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, haifai kumpelekea yoyote mwingine. Anayechinjia wali, anayemuitakidi ni wali katika kaburi lake, kama wanavyofanya baadhi ya makhurafi sufia ama mashia, pia hufanya mambo kama haya. Kile kitendo cha kumchinjia yule maiti ni shirkun akbar, kwa sababu kuchinja ni ibada. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika la. Kwa hiyo wewe ukampelekea asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, tayari umeangukia katika nini? Katika shirki kubwa, waliyadhu billah, inayomtoa mtu katika Uislamu. Haya maneno tukiyazungumza ni kuwatahadharisha ndugu zetu Waislamu wasije wakaingia katika mambo yatakayosababisha mtu kukaa milele waliyadhu billah ndani ya moto wa Jahannam. Lakini inda al-khurafiyin wao wafanye istihza. Kuna mmoja azungumza sema maneno ya mawahabi hayaondoki nje ya maneno matatu tu, ni shirk, ni bid'a, sio nini, yani afanye istihza. Wakati Allah subhanahu wa ta'ala katika Quran asema wa'budullaha wala tushriku bihi shay'a wa anna almasajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada. Azungumza katika kitabu chake, amwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, la in ashrakta la yahbatanna 'amaluk. Amwambia Ibrahim alayhi salatu wassalam, wa idh bawwa'na li Ibrahima makana albayti alla tushrik bi shay'a. Maneno haya yanayozungumza nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Leo waweza kumuona khurafi amesimama mbele ya hadhara ya watu maskini wasiofahamu, kisha afanye istihza na ahli sunna wanaotahadharisha watu kutokamana na kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala au kutokamana na bid'a, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ngapi amelitahadharisha ili jambo la uzushi, bali Kila khutba ya Jumaa aliyokuwa akiitoa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema nini? Fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalalah. Na akisema wa iyyakum wa muhdathati al-umur fa inna kulla muhdathatin bid'a. Kila Ijumaa akiwaonya watu kutokamana na bid'a. Sasa huyu khurafi anayezungumza maneno kama haya ni kama afanye istihzai na nani? Na kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana huwezi kufuatana na khurafi yule shekhe ukamwona kutahadharisha wewe kutokamana na shirki ama akutahadharisha wewe kutokamana na bid'a, mambo ambayo Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakitahadharisha sana nayo. Kwa nini? Kwa sababu yote mawili haya kuna njia moja au nyingine utamkuta amezama ndani yake. Kwa akianza kuyazungumza yatamrudia mwenyewe, lazima ayaogope, hataki yatajwe. Lakini msione mkizungumza maneno kama haya eti mwavunja moyo watu wa sunna. Gea zile zile tu, mambo yale yale tu, mtakatazwa hivyo hivyo na shirki, mtakatazwa na bid'a, taendelea hivyo hivyo. Kwa nini? Kwa sababu ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiasil da'wa, kuamrisha mazuri na kuwatahadharisha watu kutokamana na mambo mabaya. Na ukiangalia khutbatul haja utayaona haya, fa inna ahsana alhadithi kitabullah au khayra alhadithi kalamullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sharra alumuri muhdathatu. Angalia hapa mwanzo amezungumzia mazuri, maneno mazuri ni maneno ya Allah, na mwongozo ulio bora zaidi ni njia aliyokuja nao nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha pale pale akageuka akaanza kutahadharisha nini? Na uzushi katika dini. Hii ndiyo dini, ndani yake kuna kuamrishana mema na kukatazana maovu. Na katika maovu, ovu lililo juu zaidi ni ovu la nini? Na kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio ukaona Luqman amesifiwa kuwa na nini? Ana hikma. Allah asema walaqad atayna Luqmana alhikmata an ishkur lillah. Sasa yote yatakayotajwa chini baada ya hapa ujue ni katika hikma, sababu Allah amemsifu Luqman na nini? Ana hikma, kumaanisha yale atakayoyasema yote baada ya kusifiwa na sifa hii ndani yake muna hikma. Na katika yale aliyoyazungumza Luqman, jambo la kwanza kabisa amesema nini? Wa idh qala Luqman libnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya, ewe khurafi, sikiliza Qur'an yazungumza vipi. Ya bunayya la tushrik billah inna shirka la dhulmun adhim. Shirki ni dhulma kubwa sana, jidhulumu nayo mja wake, mja mwenyewe. Wala humdhulumu Allah, wajidhulumu nafsi yako mwenyewe. Wama dhalamuna walakin anfusahum yadhlimun. Wewe wajidhulumu nafsi yako na dhulma kubwa sana, kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo kitendo cha kumchinjia asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni shirki kwa dalili hizi tulizozitaja. Fasalli lirabbika wanhar, ay lirabbika, swali kwa ajili ya Mola wako, kama vile unavyoswali kwa ajili ya Mola wako, pia uchinje kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Mola wako. Inna shani'aka ay aduwaka wa mubghidaka, hakika yule anayekuchukia wewe Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yule anayekufanyia wewe uadui na kukuchukia ya Rasulullah, huwa al-abtar ay al-aqta'u min kulli khair, yeye ndiye amekatikiwa kutokamana na kila khairi. Wal aqta'u aidan min adh-dhikri al-hasan, na pia ni yule aliyekatika kutokamana na kutajwa kwa uzuri. Fala yudhkaru illa bisharri was-su, akitajwa hatajwi isipokuwa kwa shari na ubaya. Chukulia mfano Abu Lahab, kama tutakavyoona hapa mbele, tutakuja kuisoma suratul Masad. Abu Lahab atajwa katika Quran, lakini atajwa katika sura gani? Sura ya shari na mbovu. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa akimchukia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pamoja na kuwa alikuwa ammi yake. Abu Jahli leo ukimtaja Abu Jahli apigiwa mfano wa kila ujinga. Abu Jahli Mpaka mtu akitaka kuonya kwambia usije ukawa kama Abu Jahali wewe. Kuna mmoja usije ukawa kama Abu Jahali wewe. Alikuwa mjanja mjanja, lakini ule ujanja wake hakuutumia kwenye kheri. Mfano mbovu wapigiwa nani? Abu Jahali. Akitajwa tu watu wajua hapa kuna shari. Atajwa kwa shari, atajwa kwa utajo mbaya. Na ndio maana hata wale ndugu zetu wa kule Asia wakienda Arabuni wakitaka kusema choo kiko wapi, wasema aina bait Abi Jahal, nyumba ya Abu Jahal iko wapi? Mimi nilikuwa nikishangaa kule Maka na wasikia wauliza wale askari wa Kisaudi, fen bait Abi Jahal. Siku moja muulize wale askari, huyu amtakiani Abu Jahal hapa? Tafuta tafuta nyumba ya Abu Jahal itaipata wapi hapa? Asema la la, maana al-hammam, maana yake kule chooni kule ambapo watu wakidhi haja ndio itwa nyumba ya Abu Jahal. Kwa hivyo ile ni ramz tuwatumia ili wao waelewana. Amuuliza fen bait Abi Jahal, ambia bait Abi Jahal naka. Akielekezwa hivi maana yake nchooni, yeye ashaelewa nchooni. Mfano mbaya kabisa apigiwa Abu Jahal, mpaka nyumba yake pia itwa nchoo. Kila aina ya ubaya atatajwa kwa nini? Kwa sababu ya kumchukia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bali wako wapi waliomchukia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Wapi kwa wapi? Hawatajiki. Na kila aliyesimama kumtetea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kutetea sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu kutetea sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kumtetea nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi huyu Allah subhanahu wa ta'ala amemjaalia nasibu katika kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, warafa'na laka dhikrak. Kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam utaji wake umenyanyuliwa juu, na yeye pia atanyanyuliwa juu na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu yuko pamoja na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Na ndio ukaona katika tarehe wale wanaovioni waliosimama dhidi ya ahlul bid'ah, wakasimama na kuwaweka wazi ahlul bid'ah katika asri yao, walikuwa wakionekana ni watu waovu sana, bali watu wa bid'ah wakisimama, wengine wakiwafunga jela kama Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, mpaka kafia jela. Lakini leo lau kama mtu utamuuliza hapa, wawajua wale mahasimu wa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah katika asri ile? Hakuna mtu anayewajua. Lakini mpaka leo tumtaja Sheikh al-Islam rahimahullah ta'ala. Rudi kwa Imam Ahmad ibn Hanbal rahmatullahi alayhi, akasimama katika mihnatu khalqi al-Quran, akatetea kitabu cha Allah na kutetea misingi ya sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo watu wamuita imamu ahli sunnati al-mubajjal, yeye ndiyo aitwa ni imamu ahli sunna, mheshimiwa anaheshimiwa na kila mtu wa sunna, bali akawa ni mihna, ni mtihani. Ukitaka kumjua mtu ni wa sunna ama wa bid'a, watu watahiniwa na Imam Ahmad rahimahullah. Anayemchukia Imam Ahmad ajulikana huyu ni katika watu wa bid'a, na anayempenda Imam Ahmad rahimahullah ta'ala akijulikana huyu ni katika watu wa sunna, sababu anayempenda hakumpenda isipokuwa kwa ile haki aliyosimama nayo, na anayemchukia amchukia kwa sababu ya ile haki aliyosimama nayo, akiwa yeye katika safu ya pili ya watu wa bid'a. Al-Imam al-Mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala, subhanallah, mpaka leo yani hawa jamaa, huyu jamaa amewatia kisunzi vibaya sana makhurafi na mashia, hawawezi kukaa bila Wahabi Wahabi. Na hii ni katika zile karamati al-awliya za kikweli. Sasa si zile zenu za kirongo, hii ya kikweli. Kivipi? Huyu bwana amefariki, Allah subhanahu wa ta'ala, nahsibuhu wallahu hasibuhu, alikuwa na ikhlas katika da'wa yake. Allah akamjalia kuna watu bado wamtukana mpaka leo, ili zile thawabu ziendelee kumfikia tu, ziendelee kumfikia tu zile thawabu. Wa illa, kwa nini tuweza kuzungumza sisi leo, ukazungumza neno la kupinga bid'a hapo hapo Wahabi, wala hakuzungumza hayo maneno Imam Muhammad Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala, lakini atatajwa. Bali mtu aweza kuwa ni ami ala alfitra, ala alfitra, Allah anamjalia tu kwa fitra yake. Akaambiwa na mmoja katika mijitu ya zegere mikhurafi, akamwambia bwana, wajua Kuna karama ya walii mmoja alikuwa akitaka kwenda haram kule kutoka Hadhramut, akitijua mkeka wake tu, kisha yuenda juu ya hewa, kisha iwatufu, kisha iwarudi zake Tarim ama Seun, yarudi pale vizuri kabisa. Sasa yule ami kwa fitra yake amwangalie yule bwana, wasemaje, aruka na mkeka. Ah, vipi aruka na mkeka? Sasa wengine mpaka kwa sababu ni ami aweza kufanya istihza, wewe umeangalia katuni nyingi wewe, yaonyesha umeangalia katuni nyingi wewe, aruka vipi sasa hapo hapo wewe ushaanza fikra za kiwahabi. Ewe, anaingiaje Muhammad Abdul Wahhab hapo? Ni fitra Allah amemuumba nao mwanadamu, ajua huu ni upuzi, huyu achezewa. Na kuna wengine huwa wakasirika, wajuaze hataaminiwa. Kuna mmoja asema na asiyoamini haya yeye ni khabithi, yeye ni fasik, asiyoamini haya hatuamini, warongo. Hakuna karamati ya mkhurafi katika misingi ya karamat. Mubtadi' haikubaliwi karama yake, ni mrongo tu, kwa sababu asli yake kadhab, fasik. Na mara nyingi wanaoyafanya ni sihr ama istidrajan. Allah amempa ule mtihani. Na hawa jamaa wanawazimu, kila wakikaa karama bana, makarama yule bana, hebu ishi vizuri tu, swali, kuwa na istiqama, ufe katika dini yako ya Uislamu. Hakuna karama kubwa zaidi ya hiyo, kuwa Allah akupe thabati katika dini mpaka uondoke duniani. Kwa hivyo anayetetea sunna huyu ampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa dhati yake, kwa moyo wake ampenda, na ndio maana akatetea sunna zake, hakubali zifanyiwe mchezo. Kinyume chake anayefanya istihza na maneno ya Allah na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata akipiga ukelele akisema mpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam ni muongo, kwa sababu vitendo vyake vyakadhibisha maneno yake. Kimwangalia vitendo viko tofauti na maneno yake. Inna shani'aka huwa al-abtar. Kwa yule anayekuchukia wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye ndiye amekatika kutokamana na kila kheri na hatajwi isipokuwa kwa ubaya. Wallahu almusta'an. Sura inayofuata Suratul Kafirun. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, Qul ya ayyuhal kafirun, sema enyi makafiri. La a'budu ma ta'budun, siabudu mnachokiabudu, wala antum aabiduna ma a'bud, wala nyinyi hamwabudu ninayemwabudu. Wala ana aabidun ma abadtum, wala sitaabudu mnachokiabudu. Wala antum aabiduna ma a'bud, wala nyinyi hamwabudu ninayemwabudu. Lakum dinukum waliyadin, nyinyi mna dini yenu nami nina dini yangu. Tuko tofauti kabisa. قال الشيخ حفظه الله تعالى: هذه السورة سورة الكافرون، وهي سورة البراءة من الشرك، وهي سورة البراءة من الشرك والمشركين والكفر والكافرين. هي سورة الكافرون nao ni sura ya kutangaza wazi kujitenga kabisa kutokamana na shirki na washirikina na kufru na makafiri. Qul ay ayuha nabiyu, sema ewe mtume, ewe nabii. Qul ya ayuha alkafirun, sema enyi makafiri, ay billahi subhanahu wa ta'ala, enyi mliomkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ya man ta'buduna ma'ahu ghayrahu min al-asnami wal-awthan, enyi mnaoabudu pamoja na Allah wengineo katika masanamu. La a'budu ma ta'budun, ay min al-asnami wal-awthani allati ittakhadhtumuha andadan wa shurakaa lillahi subhanahu wa ta'ala. Mimi siabudu mnachokiabudu nyinyi katika masanamu mliowafanya ndio washirika pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi siwaabudu wao.
Wala antum aabiduna ma a'bud, wala nyinyi hamuabudu yule ninayemwabudu mimi. Na hapa kuna faida mzuri sana, muhimu sana, nataka Muislamu aitanabahi. Sheikh asema maa annahum ya'buduna Allah fi jumlati ma ya'budun, katika jumla ya vile wanavyoviabudu waabudu vitu vingi, katika yule wanayemwabudu mmoja wao ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu shirki haikuitwa shirki isipokuwa huyu mja apeleka ibada kwa Allah na kwa kiumbe. Umefahamu? Ndio maana ikaitwa nini? Shirk. Bimaana ataka kupeleka ibada kwa Allah na kiumbe, akaitwa mshirikina, ameshirikisha baina ya Mola wake na kiumbe. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo katika jumla vile wanavyoviabudu pia wamwabudu nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idh qalu Allahumma in kana hadha huwa alhaq min indik faamtir alaina hijaratan min as-samaa au i'tina bi'adhabin alim. Kwa kimwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, wakimtambua Allah subhanahu wa ta'ala kuwa yeye ndiye muumba wao. Wala in sa'altahum man khalaqahum la yaqulunna Allah, ukiwauliza nani ameumba watasema ni Allah aliyetuumba. Lakini wao wamwabudu Allah pamoja na vinginevyo. Hata katika hija walikuwa wakizifanya kusema labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik illa sharikan huwa lak tamlikuhu wa ma malak. Walikuwa wakiongeza hiyo. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa wakati wa haji akiwaambia wakifika labbaik la sharika laka labbaik, akiwaambia qat, tosha hapo, tosha. Lakini wao wakiongeza illa sharikan huwa lak tamliku huwa ma malak. Kwa wao walikuwa wakimwabudu Allah lakini wakimfanyia na nini? Na washirika. Sasa pamoja na kuwa wao wadai wamwabudu Allah, lakini haikuhesabika kuwa ni ibada ile, kwa sababu ndani yake muna nini? Muna shirki. Na ndio maana wakaambiwa wala antum aabiduna ma a'bud, ma'a annahum ya'buduna Allah fi jumlati ma ya'budun. Lakin al-ibadata lillahi la takunu ibadatan illa bil ikhlas, lakini ibada ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala haiwezekani kuwa ibada isipokuwa ikiwa ni kwa ikhlas, kumtakasia Allah amali zote. Fa idha lam takun khalisatan la takunu ibadatan, ikiwa hakuna ikhlas, hakutakasiwa Allah ibada ile, basi haiwezekani kuitwa ibada. Kama anna as-salata la takunu salatan illa bitahara, kama vile sala haiwezi kuwa sala isipokuwa kwa tahara. Falau anna insanan salla min ghairi taharatin la sahha an yuqala lam yusalli. Kwa mfano mtu akaswali bila ya kujitahirisha, hakutawadha, akaingia msikitini, yeye atoka pengine kukidhi haja yake, asitawadhe, aingie msikitini aswali. Dhahiri ya kile kitendo chake ukiona yeye afanya nini? Yuswali, ainama, akienuka. Lakini akija akikwambia wajua mimi nimeswali bila ya kutawadha, utamwambia ufanye nini? Wewe hujaswali. Pamoja na kuwa ukiangalia yeye afanya nini? Aswali, lakini haihesabiki kuwa ni swala. Wakadhalika man abada Allah bighairi al-ikhlas sahha an yuqala lam ya'bud Allah. Kadhalika katika swala, katika ibada, anayemwabudu Allah subhanahu wa ta'ala bila ikhlas, bila kumtakasia Allah ile ibada, basi ni sawasawa kuambiwa kuwa hajafanya nini? Hajamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Lianna ibadata Allah la takunu illa bil ikhlas, sababu kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala hakuwezekani kukubalika isipokuwa kukiwa kuna nini? Ikhlas. Wala ana aabidun ma abadtum wala antum aabiduna ma a'bud. Wala ana aabidun ma abadtum, kisha ikarejelea aya ambayo kabla yake imetajwa kama hiyo, wala antum aabiduna ma a'bud, na tumeitaja wala antum aabiduna ma a'bud hapo juu. Kwa nini imekariri aya? Je, kuna tofauti katika maana ya hizi mbili? Wanaovyoni wasema qila anna al-awwal min haythu al-ma'bud, ile ya kwanza yazingatiwa yule anayeabudiwa. فالنبي صلى الله عليه وسلم يعبد الله مخلصا له دينه.
Mtume sallallahu alaihi wasallam amwabudu Allah na kumtakasia yeye amali zake zote. Wahum ya'buduna al-asnama wal-awthan, ama hao waabudu masanamu na masanamu. Kiswahili hivyo, Kiarabu al-asnam tofauti na awthan, lakini Kiswahili masanamu na masanamu, yote tu masanamu. Lugha fakiri. Na ndio maana nikitaja asnam wal awthan nasema masanamu, kwa sababu al-asnam ni yule aliyechongwa katika sura ya kiumbe kama binadamu au mnyama, yaitwa sanam. Na al-awthan yaingia ndani yake sanam, na pia yaingia ndani yake chochote kinachoabudiwa pasi na Allah kitaitwa nini? Wathan. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaomba dua akasema, Allahumma la taj'al qabri wathanan yu'bad, usijalie kaburi langu kuwa sanamu lenye kuabudiwa. Hii ni dua ameiomba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na sisi tuamini dua aliyoiomba Mtume sallallahu alayhi wasallam Allah amemkubalia. Na ndio maana ile nchi leo yatawaliwa na watu wa sunna. Unaona, angalia Allah bana subhanahu wa ta'ala kwa hikma zake kubwa. Hebu muwaulizeni nyinyi, kwa mfano ingelikuwa makhurafi ndio tawala Saudia, muonaje? Do pigwa kitwari kama machizi wale jamaa. Pa, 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 pa. Ingelikuwa Masjidi Nabawi ya kuketiki kwa ule udi wa vijiti ule, utasikia kisunzi. Lakini ukienda pale kwa pigwa bakhuri la maana, yauzwa ghali ile bakhuri, usione vijiti vijiti vyenu mnavyoviweka kule mkatia majivu tu. Ukienda kunukia vizuri, ukienda ukijifanya tu utakufanya shirki pale, ya haji Allah Allah MJ, wafukuzwe mbali. Ni dua ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ile ni dua. Walau kariha alkhurafiyun, wewe wanachuki hao. Wewe fikiria mtu mzima na akili yake asema fadhali Jamaica kuliko Saudia. Wewe akili yako nzima, ama labda una historia mbaya wewe, sitaki kuitaja, labda manake huwezi kukosa nchi. Mbona kusema South Africa ama ukuitaja Kenya? Kwa nini nikuwa Jamaica tu? Ha? Wajua mwenyewe. Yani katika nchi zote ukuziona ulimwenguni, angalau ungesema Brazil tungejua wapenda penda mpira mpira. Jamaica tukwambia ni nyonye mtajaji. Sasa tukuulize Jamaica utamjibu nini mtu? Kweli yani wewe ushajiuliza kwa nini yani labda angesema Ujerumani tungesema wapenda magari ya Benz yale nini, angesema Japani tungesema labda ameghurika kule na yale magari yanayotengenezwa teknolojia. Lakini ankosa nchi zote ataja hii. Iko maneno wanajua wenyewe. Wajua wenyewe. Allahu musta'an. Qala فالنبي صلى الله عليه وسلم يعبد الله مخلصا له دينه. Mtume صلى الله عليه وسلم amwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakasia amali zake Allah peke yake. Wahum yaabuduna al-asnam wal awthan, na hao wengine waabudu masanamu. Makuraish walikuwa kuabudu masanamu. Hii ni ile aya ya kwanza, kumzingatia yule anayeabudiwa. Ama wathani, hii ya pili, min haythu al-ibadatu nafsuha, kwa kuizingatia ile ibada yenyewe, ile ibada inayofanywa kama swala na zaka na nyinginezo. Fa ibadatu an-nabii sallallahu alayhi wasallam at-tauhid wal-ikhlas, ibada ya mtume sallallahu alayhi wasallam ni tauhid na ikhlas. Wa ibadatu haulai ash-shirku wat-tandid, na ibada ya hawa washirikina hawa ni ushirikina tu na kuweka shirika pamoja na Allah. Waqila, na pia yasemekana maana yake liyadulla al-awwal ala adami wujudi al-fi'l, ile ya kwanza ni kuonyesha kuwa hicho kitendo hakipo kabisa, kuwa sisi hatuabudu, hatufanyi kile kitendo cha kuabudu mnachokiabudu nyinyi, wala nyinyi hamufanyi kile kitendo cha kumwabudu yule tunayemwabudu sisi. Wathani ala anna dhalika qad sara wasfan laziman, kuwa imekuwa sasa ni sifa inayolazimiana kuwa nyinyi wala antum aabiduna ma a'bud. Hii ni sifa inayolazimiana, nyinyi hamuabudu kile ninachokiabudu mimi kabisa. Hii ni sifa yenu, mko hivyo. Lakum dinukum waliyadin, hadhihi bara'atun minhum wa min dinihim. Na hapa Hii aya pia yatumiwa vibaya na makhurafi. Utawasikia hata Qur'an yasema lakum dinukum waliya din, watu wako uhuru bana kuchagua dini wanaotaka. Si maana yake, msidanganye watu. Lakum dinukum waliya din maana yake ni kujitenga na dini yao potofu, ni kuwa wamwambia wewe una dini yako ya upotofu na mimi nina dini yangu ya uongofu ambao ni Uislamu, nampokesha Allah peke yake katika ibada. Lakum dinukum ay ibadatul asnam wal awthan wal andad washuraka, nyinyi mna dini yenu ya ushirikina ya kuabudu wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Waliyadin wa huwa at-tauhid, na mimi nina dini yangu ambayo ni tauhid, ibadatullahi wa ikhlasu ad-din lahu jalla fi ula. Mimi nina dini yangu nao ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakasia yeye dini subhanahu wa ta'ala. Kwa hapa wajitenga, haumpi ruhusa ya kuabudu mtu anachokitaka, la, hana ruhusa mwanadamu kuabudu anavyotaka yeye, bali ni wajibu wake aabudu kama anavyotaka nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Fastaqim kama umirta, sio kama aradta. Fastaqim kama umirta, simama sawasawa kama ulivyoamrishwa. Na muhadhara mzuri ukiupata usikilizi wa Sheikh Abdullah al-Bukhari hafidhahullah ta'ala, waitwa Fastaqim kama umirta. Zungumza vizuri sana, dakika 45 tukisikiliza utafaidika sana. Fastaqim kama umirta, mutaelewa maana hii aya nini. Sikiza ule muhadhara utasikia huko kwenye YouTube, Fastaqim kama umirta. Na talib ilmu atakikana aweke nafasi ya kuwasikiliza wanaovyuoni wa sunna, la sivyo atasikiliza watu maporojo porojo wasioeleweka, ndio hivyo, alafu yochanganyikiwa, hajielewi kule anakoelekea. Na kiweka muda akiwasikiliza mashehe wa sunna na wanaovyuoni wa sunna, basi atafaidika pakubwa sana. Kwa hivyo dini waifuata kama ulivyoamrishwa, si kama unavyotaka wewe. So mimi nitamwabudu Allah ninavyotaka mimi, la la la, ni anavyotaka yeye Allah subhanahu wa ta'ala, ndio sisi tumwabudu. Kwa hatuwezi kukaa chini sisi tukaweka bunge la kutengeza ibada tukasema safari hii tufanye hivi, safari hii tufanye vile. Na ndio maana utaona ibada yoyote ya bid'a yatafautiana baina ya nchi moja na nyingine, au mji mmoja na mwingine. Nitawapeni mfano. Kuna mtu kutoka Uganda hapo, Uthmana. Kule Uganda kuna matwari kwenye maulidi, watu pia matwari, ushaona? Hawafanyi hivyo. Mimi najua hawafanyi hivyo. Uganda kule si ati hakuna makhurafi wako, lakini hawajui hizi maulidi za hapa, hawajui. Wao maulidi yao ni nini sijui, washerekea vipi wao? Waimba tu, lakini hakuna twari. Hawajui hata hicho kitwari cha vipi. Lakini kwa kuwa huku upande wa pwani pwani huku wanzoea ngoma ngoma, basi ikatiwa katika ibada yao ile. Na ukienda kwa mfano Zanzibar, utakuta maulidi yao iko tofauti na heshima heshima kidogo. Na ndio maana hawa makhurafi huko kwenda kule, mmeyapenda sana mimi maulidi hapa. Ah, kumbe hakufanana. Niliona basi mmoja mimi. Kumbe hakufanana. Alhamdulillah ala ni'mati alislam was sunna wal aqli salim. La ilaha illa Allah, subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kumbe mwajua ili jambo si ibada. Haiwezekani kuwa ni swala ni ile ile, utoke hapa tuseme kwa mfano uende ukaswali Nairobi, swala ni ile ile, dhuhuri ni ile ile rakaa 4. Huwezi kwenda tuseme Kisumu ukaona adhuhuri hapa huwa yaswaliwa rakaa 3. Ni ile ile, kwa sababu ni ibada ambayo wasifu wake umekuja wapi? Umekuja katika kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah ameamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuonyesha vitendo. Kufunga pia ni vile vile. Hakuna mahali duniani kuna Waislamu wa kisawasawa wasema kufunga ni half day. Ikifika ghada watu wapiga msosi kisha baadaye tutakutana kesho. Hakuna. Ni kuwafunga min tulu'i alfajri ila ghurubi shams. Illa bid'a. Bid'a ukienda huku iko tofauti, ukienda kule iko tofauti, ukienda mahali mpaka ulizo taratibu, hapo utaratibu hapa mvipi? Mwambie hapa hakuna kelele, hakuna izaaji hapa, taki kelele. Kwa hivyo watu enda hivyo hivyo mpaka mwisho. Basi wafurahi ile shekhe anasema hapa mashaallah utulivu kabisa.
Ukienda kuna mji mwingine wale, kuna wale vijana ambao wacheza wapandiana juu juu wale, wakasema hizo si maulidi zetu, wazengeni wenyewe. Ni kweli wenyewe wanazo, lakini kwa sababu si ibada iliyoamrishwa na Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, ndio maana ikawa haiko na consistency kama unavyosema, haiko sawa, huku iko hivi, kule iko vile, kule iko vile. Afala taqilun. Basi wasema mimi wajua sisomi, sijui kusoma gazeti, si picha waziona. Mtu ampigwa rungu, maana yake nini? Ampewa zawadi, ampigwa rungu, aona picha rungu la mwagika juu ya kichwa, wasema hau jamaa pigwa hapa. Picha siwaiona, sema yuwapigwa. Hawaambia hebu ieleze wewe waielewa vipi? Asema mimi nafikiria yuwapewa shahada huyu, wewe mzima antabhisak. Sasa ndio khurafiyun kwa namna hiyo. Hii si ibada, na sisi tuwazungumza maana sasa hivi wataanza fujo, karibuni wataanza. Allahu musta'an, nasallallahu yahdiyana wa iyyahum. Wallahi mambo mengine ukiangalia yaudhi kweli, hujui wacheke watu wafanya machezo manake ambayo hata binadamu mwenye akili hawezi kuyafanya. Upande mwingine washukuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala kukufanya wewe kuwa mtu wa sunna, alhamdulillah. Wallahi neema kubwa sana, kubwa sana. La, yani wewe ushaona mtu mzima bwana aalikwa, njoo bwana, watajua kama kuna hadhara leo. Mmoja asema hivi, karibu bwana. Sasa ushakunywa chai bwana? Mimi nishakunywa chai kule, lakini libokoboko siliwati. Clip moja naiona ya sijui ni hauli sijui ni yafanywa Mambrui, mzee maskini alikwa amba karibu bwana, ushakunywa chai? Sema nishakunywa chai, lakini naona bokoboko siliwati. Na yule jamaa mvuta na video hapo hapo yasema maneno. Sasa ukimwangalia, mzee mtu mzima ashakula maamri ya nshiba, ashakunwa chai ya nshiba, alhamdulillah, lakini mbele ya video yuazirishwa, avutwe yeye atakabokoboko. Unajua bokoboko? Haya bana. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.